Daktari, usijali, najua nakufa muda wowote kuanzia sasa. Sikutaka kuja hospitalini ila manispaa imenileta hapa. Usijali kuhusu mimi, angalia nywele zangu zimekwisha. Mimi ni mzee lakini wewe bado ukijana. Nimejifunza vingi katika maisha. Kama hutojali nitakueleza kwa uchache kabla sijafa. Nikiwa na umri wa miaka 4 nilikuwa nikifikiri dunia yote ni mimi tu. Nilipofika miaka 14 nilitamani kutawala dunia. Nilifikiri ningekuja kuwa mtu maarufu ambaye amepata kuishi ulimwenguni. Nilipofikisha miaka 21 nilitamani kuwa mtu tajiri sana, na nilipokuwa na miaka 25 nikitamani kuwa na mpenzi. Na nilipofikisha miaka 40 nilitamani kuwa mtu ambaye nitatoa misaada kwa watu wasiojiweza. Sasa nipo hapa kitandani hospitalini kwako. Nakufa muda wowote, unaona? Nilitamani vitu vingi kwa nyakati tofauti tofauti katika maisha. Kikubwa zaidi nilikuwa natafuta furaha ya maisha. Njia nzuri niliyoiona njema kuitafuta furaha, niliona ni kuwasikiliza watu wanachonambia. Nilipotaka kuingia chuo kikuu, nilitamani sana kusomea zoology, lakini kila mtu aliniambia nisomee uhandisi, kwamba ningekuja kuwa mhandisi mashuhuri sana. Hivyo niliwasikiliza wao, nikajiunga na programu ya uhandisi. Hakuna aliyekuwa akinisaidia ada. Nilikuwa nafanya kazi kama kibarua kila likizo ili kujikimu ada. Mwaka wangu wa tatu nilishindwa masomo, yani discontinuity. Masomo yalikuwa magumu sana kwangu. Wale walioniambia kwamba nisome uhandisi, sasa wakasema ungejua ungesoma zoology. Nilipofika miaka 28, kila mtu aliniambia kuwa natakiwa nioe, kwani umri umeenda sana. Lo, nikaoa. Miaka 6 ya ndoa nilimfumania mke wangu na jirani yangu. Nilimuuliza kwa nini amefanya hivyo. Niliishia kupigwa vibao tu. Nilishikwa na hasira na sikumsemesha chochote. Siku iliyofuata niliporudi nyumbani toka kazini, sikumkuta. Alikimbia pamoja na watoto wangu. Sikumpata hadi leo na kufa hapa nikiwa peke yangu. Nilipokuwa na miaka 40 nilishinda zabuni ya milioni 40. Zabuni yangu ilitangazwa katika magazeti na jina langu likiwemo. Siku iliyofuata marafiki zangu na ndugu zangu walifurika nyumbani, kila mmoja akiwa na shida yake. Baada ya wiki moja nilikopesha pesa yote kwa miadi kuwa ningerudishiwa. Sikumaliza zabuni niliyopewa kwa sababu pesa yote iliniishia. Hivyo nilifungwa gerezani miaka 6. Hakuna hata mmoja miongoni mwa wadeni wangu aliyekuja kunijulia hali, walau na kipande cha sabuni tu. Nilipotoka gerezani ikiwa mgonjwa sana, sikuwa na msaada wowote. Ngoja nikwambie kitu. Sikujipa nafasi ya kuisikiliza nini nafsi yangu inataka. Niliikana nafsi yangu na kukazana kusikiliza nini watu wananiambia, nami nilichukua moja kwa moja shauri zao bila kushirikisha nafsi yangu. Sasa nipo hapa, mtu pekee ambaye ninaye ni mimi mwenyewe. Unaona, ni vyema sana kuwasikiliza walimwengu. Ni busara sana kutafuta ushauri kwa watu, ila ni vyema zaidi kama utaishirikisha nafsi yako. Ni hatari sana kudharau kile nafsi yako inataka kukifanya. Ni hatari mno kudharau ndoto zako. Utakaporudi nyumbani, kaa chini, chukua glasi ya maji, funga macho yako, alafu ongea na nafsi yako. Jipe nafasi ya kufikiria, dadavua kila jambo, jiulize ni jambo gani unataka kulifanya lenye tija katika maisha yako. Mtu pekee atakayeingilia ndoto zako ni Mwenyezi Mungu. Baada ya yeye, sikiliza nafsi yako kwanza. Najua inaweza isilete maana kwako kwa muda huu, ila kwa baadaye italeta maana, hasa baada ya matokeo ya aina yoyote yale. Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi naitwa Mvula Hassan Hemed.